Matukio haya tulitoka katika goli la kwanza tukalizungumzia, lakini tunakuja kipindi hiki cha pili, Fabrice Luamba Ngoma anafunga goli. Sasa tuanze kulizungumzia goli hilo kwa sababu lina maeneo mawili. Wapo wanaosema ni offside na wapo wanaosema sio offside. Sasa kwa msaada wa libero tuweze kuangalia nini ambacho kinazungumzika hapa kwenu wachambuzi, na mimi nitaendelea na ubishani.
Kwa picha hiyo ambayo inaonyesha hapo, wakati mpira unapigwa na Ahoua kuelekea, yes,
Tuanze producer arudishe, tuanze mpira unapokuja kabisa kabla ya kusimamishwa hapo.
wakati mpira unapigwa hapa na Ahoua, ukiangalia hapo hakuna aliyekuwa offside hata mmoja, lakini ni nani ambaye alikuwa ni mlengwa au alifanikiwa kuucheza ule mpira kwa mara ya pili?
Aha. Sahihi.
Alikuwa ni Kibu Denis, si ndio?
Yeah.
Wakati Kibu Denis anautoa sasa, hapa ndiyo Ngoma anakuwa yuko kwenye eneo la kuotea.
Wakati Kibu anaugusa kichwani.
Alinufaika kuwa kwenye eneo la kuotea kwa sababu ukimwangalia mlinzi wa mwisho wa Azam FC, ile nguo nyeupe pamoja na mguu wake na ile stocking, yuko Ngoma yuko kwenye black line, si ndio?
Yeah.
Yani yuko kwenye wanasema kivuli cheusi, sio?
Eneo la offside.
Wakati mpira unatoka kwa Kibu ukaenda kumkuta goalkeeper au ungetokea rebound yoyote, ukinufaika ukiwa kwenye offside position mapema, sio goli halali. Yani ilikuwa ni clear offside.
Yeah. Yeah.
Yani to me was clear offside kwa sababu hapa wakati huyu anapiga huu mpira, kipa akaenda kucheza hapa, angefunga Kibu, ilikuwa ni clear goal. Lakini kipa alishacheza rebound iliyomkuta Ngoma akafunga, akuwa kwenye eneo sahihi kwa wakati huo. Kwa hiyo was offside.
We Ramadhan, wewe kwa upande wako point yako ni nini katika hili?
Sitofautiani sana na James. Lau kama mpira huu ulivyopigwa kwa kichwa, aliufliki pale ni Kibu. Angekuwa mchezaji wa Azam, pengine Mendoza, pengine Yoro Diaby, bado lile lingekuwa bao, kwa sababu manake yeye ndo angekuwa muucheza, alafu kipa ile rebound ingemkuta mfungaji Ngoma, ingekuwa bao halali. Lakini aliyeucheza kwa kichwa, ukiangalia vizuri, alikuwa ni Kibu Dennis Prosper.
Yeah.
Kwa hiyo wakati unaenda kwa kipa, hiyo rebound inamkuta Ngoma akiwa amenufaika kwa kuwa amezidi. Kwa mtazamo wangu mimi pia nakubali kwamba hili kama angekuwa mwamuzi ameangalia mara mbili mbili, au mimi ningekuwa mwamuzi, hili
Umeona? Umeona?
Na ukisimama hapo unamwona wapi mshika kibendera?
lisingestahili.
Yeye alikuwa bado kwenye msitu ambapo yuko Kibu. Kwa hiyo Ngoma yuko mbele yake. Kwa hiyo kivyovyote vile bado Ngoma alikuwa amemsaidia kumkamata.
Unaweza ukampoint hapo mshika kibendera?
Mshika kibendera yuko kwenye kundi la
Si yule pale huyu huyu hapa.
Naomba mpoint kabisa.
pili kwanza hili.
Huyu.
Hapo.
Huyu, huyu, huyu.
Huyo hapa. Yes, Zawadi Yusuf ambapo
Anawezaje akaona tukio ambalo liko hapo mbele?
Yeah.
alikuwa amechelewa kwake. Ni timing yake ya mpira ulipokuwa umefika na tukio akaweza. Sasa huwezi kucount offside mtu unamuona hivi.
Yeah.
Ujue yeye alikuwa anamwangalia mtu kwa mbele. Kwa hiyo kwenye kuhisia au ni moja au mbili, kipi ambacho, kwa sababu hapo ukiona ona.
Yuko mbele.
Lakini bado alifika on time na Ngoma alikuwa wa kwanza, yani wakati yule anaucheza mpira, angalia tap, hiki kichwa kimepigwa. Umemwona Zawadi alipokuwepo. Mshika kibendera namba 2, tusitumie majina.
Yeah.
Kati anapiga kile kichwa kwenda kwenye lile goli, angalia reaction ya Ngoma, alikuwa amefika mpaka wapi, kwa sababu alikuwa amemaliza. Wakati huu hapa yeye anamuona kabisa tayari.
Yeah.
Unaona Ngoma yani kashika kabisa hadi kama nguzo, akaja akacheza ile rebound. Na wao walichokuwa wajanja Simba walikuwa wanamaliza, alafu shughuli ya wewe utachoamua ibaki kwako,
Yeah.
Sasa nakuja kwenye swali langu hapa Mbwaduke na James.
sio kwao.
Yeah.
Mpira ni offside. Angalia reaction baada ya goli hilo.
Wachezaji wote wa Azam walinyoosha mikono.
Tuendelee tu.
Wote hawa, wote walikuwa wanamwangalia mshika kibendera. Kwa maana
Na ikaishia wapi?
tazama.
Na
Sasa pato hicho kingine kusema reaction kubwa unataka kupiga.
Unafanyaje?
No, huyu ndio mwamuzi.
Kwa sababu 1 2 3 zote hizo ni reactions.
wote wamemuonyesha kabisa kwamba
Yeah.
Yes, wote wamegeuka na wamejaribu
Yeah.
yaani ninachokwambia sio reaction ya wachezaji wa Azam.
kumconvince.
Nakwambia pia na reaction ya wachezaji wa Simba.
Lakini kimsingi
Hata wenyewe walikuwa wanachungulia kule yaani
Ya wote waligeuka kumwangalia mwamuzi.
wahakikishe, yeah.
kwamba hii
Na wakati wanageuka tayari mwamuzi alikuwa anarudi kati kwamba walete.
huyu hapo katikati hapo.
Kwa sababu mwamuzi naye amemwangalia ameshika kibendera.
Yes. Elisasi mtu wa kwanza kumwangalia ni mshika
Shika kibendera.
Yeah.
Kibendera kiko chini.
kibendera namba 2.
Yeah.
Yes, mwamuzi msaidizi namba 2. Kwa sababu kwenye hili tukio mwenye nafasi ya kuona vizuri ni yule kule.
Wote hawa. Yes.
Kwa hiyo Elisasi kwenye huu msitu wa watu hawezi kuamua kwa kusema mimi nimeshikilia kwamba ile ni goli au sio goli.
Yeah.
Kwa pale alikuwa anaangalia, unaona pap alivyokuwa akamwangalia nani mshika kibendera namba 2 alivyotani kati naye akawaleta.
Yeah.
Nataka nirudie tena James.
Yeah.
Mwangalie Ngoma afunge hilo goli hapo. Hapo anageukia wapi kwanza?
Yeah.
Angalia anageukia wapi? Baada ya kuhakiki kwamba ndio ilikuwa swali langu kwamba
Yeah.
Oh.
reaction ya mwisho, kwa sababu Ukifunga si angetoka moja kwa moja huku. Nini kimfanya ageuke upande huu?